Fursa na mimi niweze kutoa salamu kwa kama wizara ambayo inasimamia mawasiliano na teknolojia ya habari. Kwetu sisi kama wizara, tukio hili ni tukio muhimu sana. Wizara yangu ni wizara mpya, lakini ni wizara ambayo inasimamia kujenga, kuendeleza mifumo ya mawasiliano ndani ya nchi. Lakini ni wizara vile vile ambayo inasimamia sera ya TEHAMA. Kwa hiyo tukio hili kwetu ni tukio muhimu sana kwa sababu mnakwenda kutekeleza moja ya jambo ambalo tumelielekeza katika sera yetu sisi ya TEHAMA. Lakini sambamba na hilo, tukio hili nalo ni muhimu kwa sababu ukiangazia katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya 2020-2025 imetupa majukumu ya kuhakikisha kwamba tunaziunganisha taasisi za serikali kwa 70% ifikapo 2025. Lakini sambamba na hilo, ilani inatuelekeza vile vile kwamba tuipeleke serikali mikononi mwa wananchi badala ya wananchi kuipata serikali mkononi. Kwa hiyo maana yake ni nini? Kwamba mabadiliko ya kidijitali ndani ya serikali ndio yatakatupelekea sisi kuipeleka serikali mikononi mwa wananchi badala ya wananchi kwenda kupata huduma za serikali katika maofisi. Kwa hiyo kwangu mimi kama waziri wa TEHAMA sio sifa na wala sio fahari kuona wananchi wanapanga foleni katika ofisi za serikali wakati hizi huduma wangeweza akazipata kule kule walipo. Tumepiga hatua kama nchi kubwa sana. Hivi ninavyoongea, kadi za simu zilizosajiliwa
Ni zaidi ya kadi milioni 50. Tuna watumiaji wa internet takriban milioni 30. Wanaotumia simu kwa ajili ya miamala kupasiana fedha ni zaidi ya milioni 32. Kwa hiyo ni lazima tutumie fursa hiyo. Na coverage kwa maana ya mawasiliano ndani ya nchi yetu sasa hivi tumefikia zaidi 95%. Na coverage ya internet yenyewe tu, coverage ya kila mwananchi ambaye tumeweza kumfikia ni zaidi ya 66%. Kwa hiyo tumepiga hatua kubwa sana. Kwa hiyo ni lazima kama nchi tuhakikishe kwamba tunawafikia wananchi kule walipo na kuhakikisha kwamba hizi huduma za TEHAMA zinawafikia kule walipo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, la kwangu ilikuwa ni kuja kuwapongeza Ofisi ya Waziri Mkuu kwa kuja na huu utaratibu wa dashboard ambayo kwetu naiona kwamba ni kitu kizuri sana, na kwa maelezo ambayo mkurugenzi ameyatoa itaturahisishia sana. Kwa kweli katika kitu ambacho kimekuwa ni kero ni uandaaji wa taarifa. Taarifa kwetu sisi ni nyingi sana, na consistency ya taarifa nayo imekuwa ni changamoto kubwa sana. Taarifa ya mwezi uliopita ni tofauti na taarifa ya kesho, na itakuwa ni tofauti na taarifa ya kesho kutwa. Na hakuna tofauti, taarifa ya wizara moja itakuwa ni tofauti sana na wizara nyingine na taasisi moja kwenda taasisi nyingine. Kwa hiyo mimi naamini mfumo huu utatusaidia kwanza kuanisha kuwa na mfumo mzuri wa uandaaji wa taarifa ambayo inaweza ikatusaidia kupima utendaji ndani ya serikali katika wizara pamoja na taasisi zake pamoja na mikoa. Lakini sambamba na hilo itakuwa na ulinganifu wa kitu gani ambacho kinafanyika, lakini kwa kuzingatia malengo makubwa ambayo yako katika ilani pamoja na ahadi za viongozi wetu wakuu wa nchi. Lakini sambamba na hilo itaongeza uwajibikaji, ufanisi na uwazi. Kwa sababu unapokuwa na mfumo hauongopi. Umefanya itakwambia umefanya, hujafanya itakwambia hujafanya. Lakini mimi najaribu kuangazia mbali zaidi. Mfumo huu utatusaidia sana, hata zile timeline zitakuwa zinakwenda kwa haraka, kwa sababu itakuwa na kuprompt wewe kufanya na kuwafanya zile wasilishaji, na usipofanya itakwambia tu pale kwamba wewe hujafanya, na viongozi wote watajua nani hajafanya. Kwa hiyo wakati ulikuwa unaongea pale katika zile wizara ambazo zilikuwa naongelea ambazo hazijawasilisha sera, nikawa nikamwangalia na katibu mkuu wangu akaniambia nimefanya. Kwa hiyo na mimi nikitoka hapa naenda kuchungulia kama kweli kafanya.
Kwa hiyo itatusaidia sana katika hili swala la uwazi, uwajibikaji pamoja na katika utendaji. Lakini kubwa jingine ambalo naliona, kwa kweli serikali tunatumia gharama kubwa sana katika uandaaji wa taarifa. Karatasi ni nyingi sana. Mpaka ile jikufikia Mheshimiwa Waziri huko tumeshateketeza marimu na marimu ya makaratasi. Kwa hiyo naamini sasa kwa utaratibu huu ni tumeanza ule mwendelezo sasa kwenda digitalization ya serikali, lakini kwenda katika mfumo wa paperless. Kwa hiyo mimi naona kuna manufaa makubwa sana. Nikupongeze sana ofisi yako Mheshimiwa Waziri na pamoja na wenzetu wa iga kwa kuandaa huu mfumo. Na hili ni jambo ambalo sisi kama nchi tunajipaswa kujivunia. Miaka mitano iliyopita zaidi ya 80% ya mifumo ilikuwa tunainunua kutoka nje ya nchi. Tulikuwa tunailipia kwa gharama kubwa sana. Lakini kwa kupitia iga sasa hivi zaidi ya 70% ya mifumo yote sasa hivi inatengenezwa na wataalamu wetu wazalendo na hatulipii gharama. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa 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 sana. Kwa hiyo nitaka niwapongeze tena iga kwa kazi kubwa na nzuri ambayo na nyinyi mmeifanya. Endeleeni na hiyo juhudi ya kuhakikisha kwamba tuna digitize serikali. Katika hii digitization tuna sura tatu: mawasiliano kati ya serikali na serikali, government to government, lakini mawasiliano kati ya serikali na wananchi, lakini haya mengine ya wananchi kwa wananchi, haya tutawachia kwenye private sector waweze kutengeneza mifumo ya mawasiliano, lakini mawasiliano kati ya serikali na serikali, government to government na government to public, hii haya nihakikishe kwamba tunaweka mifumo vizuri. Mheshimiwa Waziri, umenipa nafasi ya kuchomekea na mimi nimalizie matatu ya kwangu ya kuchomekea, kwa sababu leo wakubwa wote wako hapa na mimi nitumie fursa hii kusema. Mimi niwaombe sana wizara na taasisi ambako mko hapa, lengo na kusudio letu ni kuhakikisha kwamba serikali inakwenda kwa wananchi na badala ya wananchi kuifuata serikali ilipo. Kwangu ni aibu sana kuona wananchi wanapanga foleni katika ofisi ya serikali kuja kukuomba wewe fomu. Mtu anatoka alipo kuja kukuomba wewe fomu ajaze, alafu akurudishie. Kwa hiyo nitamani sana katika wizara, taasisi ambazo zinashughulika na maombi ya wananchi, tuweke mifumo ya electronic ya maombi. Huko huko mwananchi alipo atumie simu yake, atumie kompyuta yake, aweze akajaza. Akija kwako ni kuja kupata, na ikiwezekana hicho anachokitaka tuweze kumpatia electronic. Inawezekana kama sasa hivi tunavyofanya kwenye bima, mtu aweze kupata hata tini yake na huduma nyingine ambazo certificates nyingine ambazo tunaweza kufanya ziweze zikatoka electronic. Akija pale aje kwa mahitaji muhimu sana, lakini documentation zake zote tuziweke kwa njia ya mifumo. Lakini sambamba na hilo, changamoto nyingine ambayo naiona kwa mawizara na taasisi ni kuweka taarifa kwa wakati katika website zetu. Nyingi website za wizara, taasisi haziko updated. Kwa hiyo ni vizuri tukahakikisha kwamba wizara zinakuwa na taarifa ambazo ziko up to date, badala mwananchi kuja kukuulizia ama wanahabari kuja kukuulizia kwa kitu ambacho angeweza akakipata kwenye mitandao yetu. Leo asubuhi nilikuwa na mjadala mkubwa sana kuhusiana na social media. Huko ndugu zangu, sasa hivi ndio tunapoelekea. Nilikuwa naangalia takwimu. Tanzania tuna watumiaji wa Facebook zaidi ya milioni 6. Tuna watumiaji wa Instagram takriban milioni 4.5 na watumiaji wa WhatsApp zaidi ya milioni 6. Dunia sasa hivi imehamia kiganjani na hawa ni watumiaji wengi sana. Tuhakikishe kwamba wizara zetu zinakuwa na social media handles. Huko ndio tunaweza kwenda tukainteract nao tukaweza kujibu baadhi ya maswali ambayo wanayo wananchi. Na niwaombe sana, na tutashirikiana na wenzetu wa Wizara ya Habari pamoja na watu wa iga kuhakikisha kwamba akaunti za serikali zinakuwa verified, kwa sababu huko kunako kuna watu wanatengeneza akaunti fake nyingi sana. Kwa hiyo ni muhimu sana tuhakikisha kwamba akaunti za serikali zinakuwa verified. Na mimi niwaombe sana wakuu wa taasisi. Juzi imejitokeza katika wizara moja, mtu ana social media handle yake lakini ana handle na social media ya wizara, akatuma salamu binafsi kwa girlfriend wake, sijui kwa rafiki yake, kwa kutumia akaunti ya wizara. Vitu kama hivi kwa kweli havikubaliki. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba tuna separate akaunti za serikali, na hizi akaunti za serikali hazisitumike kwenda kulike mambo mengine ya ovyo. Tunaona tuna shida kidogo.
Social media handle ya wizara inaenda kulike vitu vya ovyo ambavyo vinaendelea kwenye mtandao. Maana yake ni kwamba unapokuwa una like, maana yake ni kwamba wewe una approve kile ambacho kinaendelea kule. Kwa hiyo niombe sana na iga tushirikiane katika hili kuhakikisha kwamba hizi account za serikali na taasisi zinakuwa verified na wao watu wanapewa mafunzo ya matumizi sahihi ya social media handle za taasisi. Mheshimiwa Waziri, nimalizie kwa kuchomekea, lakini sambamba na hilo, wakuu wa taasisi na mawaziri tuko hapa, website nyingi na mifumo yetu mingine tuhakikishe kwamba inakuwa na usalama wa kutosha. Tumekuwa na vulnerability. Sasa hivi dunia imehamia katika kuattack mifumo na imekuwa sasa ni biashara kubwa. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tuko vizuri. Tanzania katika nchi ambazo zinafanya vizuri katika masuala ya usalama wa mitandao, tuko vizuri duniani. Tujipongeze kwa hili. Tuko safi, tuko vizuri, lakini tusibweteke, na sisi tutaendelea kuimarisha pamoja na wenzetu wa iga na ile taasisi ambazo TZZ ambayo iko chini ya wizara yangu kuhakikisha kwamba tutaendelea kuimarisha na kutoa mafunzo, na tuwaomba sana tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba mifumo yetu hii yote ambayo tunaitengeneza kwa gharama kubwa inakuwa salama. Mheshimiwa Waziri, yangu ilikuwa ni kuchomekea tu, lakini nikupongeze sana kwa hatua hii, na mimi kama waziri ambaye ni dhamana ya mifumo tutaendelea kukupa ushirikiano kutosha kuhakikisha kwamba huyu mifumo ambao tutakwenda kuzindua leo basi unakuwa na tija katika utendaji na ufuatiliaji wa shughuli mbalimbali za serikali.